Neema ya Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe na ninyi nyote leo. Somo letu linaendelea na usomi wa msingi unapatikana kwa Mwanzo sura zake zile 26 na mstari wake ule wa 22, si ndio? Hiyo ndio usomi wetu wa msingi, na ninajua kila mmoja alishaanza isoma pale, kwa sababu leo nifundishe dakika kidogo tu kusudi tupate dakika za kuomba. Amen. Waimbaji ni hosana vile ni injili. Mimi nakuaga wa kwenu, mimi naweza jua majina zenu, si ndio? Haya. Ninajua nikimaliza fundisha juu nafundisha dakika kidogo tu, naweza kutuimbia tena ule wimbo na inatupeleka katika maombezi. Kwa kuwa sasa Bwana ametupatia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Ndilo somo letu. Kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Jana tumeanza mambo ambayo Mungu anaweza kuipitia ili tufanyie nafasi. Amen. Tulishaanza ona kama karama zetu mara nyingine Mungu huzipitia ili zitupatie nafasi. Zile karama zilizo ndani yetu zinatupa nafasi, tutaiona. Zina uwezo ya kutupa ndoa, hata unanyamaza ni ndio. Zina uwezo ya kutupa nyumba, zina uwezo ya kutupa makao, zina uwezo ya kutufikisha kazini, zina uwezo ya kutumilikisha hata katikati ya wachawi. Ninapenda nisome pale tulianza jana na baadaye ndaenda kwenye nukta ya pili. Tusome Mithali 18:16. Mithali 18:16. Mithali 18:16. Mithali 18:16 tunasoma katika jina la Yesu. Zawadi ya mtu humupatia nafasi, kumleta mbele ya watu wakuu. Ni neno la Mungu, lipokee. Amina. Zipo hatua ambazo Mungu anazipitia ili atufikishe nafasi yetu ya pekee. Hili neno kusema Bwana ametufanyia nafasi inamaanisha Bwana ametupa urithi, inamaanisha Bwana ametupa maisha, inamaanisha Bwana ametupa stabilite ya maisha, inamaanisha Bwana ametufikisha. Umwambie yeye hawaondokake na nilishaanza fundisha. Imetufikisha kwenye vilele, ulipaswa ondoka na siyasimama. Hivi tu nilishasimama hawaondoki. Bwana Yesu asifiwe. Humu ambie aliye pembeni, una bahati mbaya hivyo kuondoka na huyu baba hayasimama. Mwambie vile, mwambie una bahati mbaya hivyo haukuondoka na hayasimama. Mwambie la pili, hivi alishasimama hauondoki. Utasubiria mpaka namalizia. Mimi nakwaza mtu. Oh mamangu, ulipata bahati mbaya vile haukusimama mbele. Iko sababu kuibia siri. Bibi ya Fidele hakumwibia siri. Ulipitiwa. Jua wewe labda unanielewa zaidi yake. Ungemwambia ule baba akasimama, habaendaki tena. Bwana Yesu asifiwe. Aliye na uwezo ya kutupeleka nafasi zetu, kuturidhisha, kutupatia amani ya maisha, kuturudishia ile walioikula, Kutuwezesha, kutuondoa katika maisha ya Ezeki, kutuondoa katika maisha ya Sitna. Wale nilioanza nao somo wanaelewa Ezeki maana yake nini. Maana yake kisima kinachimbwa lakini kinazaa ugomvi. Lakini Sitna inamaanisha kisima cha pili kinachimbwa lakini kinaleta wivu, kinaleta fitina. Lakini sasa ipo kisima cha tatu ambayo inaitwa Rehoboti. Na Rehoboti maana yake Bwana ametupatia nafasi nasi tutazidi katika nchi. Ili tuende kwenye Bwana anataka tuwe, zipo hatua ambazo zinatupeleka kwenye Mungu anataka. Na nifundishe kifupi, wa kwanza ambaye nilimchukulia mfano jana anaitwa jina lake Yusufu. Yusufu ambaye alikuwa hana masomo, alikuwa katika nchi ya ugeni, alikuwa hana avoka mwa ile nchi, hana mobaba, hana mama, mbona hamunisaidii? Hana experience yoyote, hakuna seve, hakuna chochote, hakuna. Lakini karama ambayo Mungu aliiweka ndani mwake ilimpatia nafasi. Haijalishi karama yoyote ile ambayo Mungu ameweka ndani mwako uitumie. Maana mimi mwenzenu ninayesimama mbele yako, yangu karama imenipatia nafasi. Sina haja ya kuomba nafasi nyingine, nilionayo inatosha. Jinsi nilivyo inatosha. Inatakiwa tu nitunze na nitaenda utukufu hadi utukufu, nitatoka nguvu hadi nguvu. Kwa sababu ile kipawa yangu yenyewe imesema nyi wote muikale, mimi nisimame. Na mwenye anakatala asimame basi. Bwana Yesu asaidie mtu mmoja hapa. Bwana Yesu asaidie mtu mmoja hapa. Na nilikuambia mwenzenu Yusufu, niache Yusufu, niende Danieli, sababu kuko maneno mengi ambayo ninasikia nizungumzie juu ya Danieli. Bwana awabariki. Ninapochunguza kitabu cha Danieli sura zake 2, mstari wake huu wangapi basi? Mstari wa 2 mpaka mstari wake wa 19. Bwana awasaidie. Niliposoma hapo nimekutana mwingine ambaye anaitwa Danieli. Huyu ndiye nimchukulie kwa mifano michache tu. Sitasoma ile sura yote, ninataka tu turuke aya yake ya 25. Anza 23. Twende Bwana David. Na ninyi msome pale, nichukulie maneno machache nifunze, tuombe na twende nyumbani. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Danieli sura zake 2 aya ya 23. Nitapenda tufike aya ya 28. Tuko pamoja? Aya, tusome katika jina la Yesu Kristo Bwana. Tunaweza kusoma? Nakushukuru na kuhimidi ee Mungu wa baba zangu, uliyenipa hekima na uwezo, ukanijulisha hayo tuliyotaka kwako, maana umetujulisha neno lile la mfalme. Basi Danieli akaenda kwa Arioko aliyewekwa na mfalme kuangamiza wenye hekima wa Babeli. Alikwenda akamwambia hivi, usiwaangamize wenye hekima wa Babeli, niingize mimi mbele ya mfalme, nami nitamwonyesha mfalme ile tafsiri. Iko sawa, watu hawanifuati. Ndipo Arioko akamwingiza Danieli mbele ya mfalme kwa haraka, akamwambia hivi, nimemwona mtu wa hao wana wa Yuda waliohamishwa atakayemjulisha mfalme ile tafsiri. Mfalme akajibu akamwambia Danieli aliyekuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona na tafsiri yake? Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme wenye hekima hawawezi. Mnipe nami masikio jameni, Wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, Wala kumbe hatuko pamoja, wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi. Sema amen. Ninataka nifundishe pale tu maneno matatu. Ya kwanza, uwe na uhakika ya karama aliyokupa Mwenyezi Mungu. Amen. Mimi narudi, mimi nasema uwe na uhakika wa karama aliyoweka Mungu ndani mwako. Mtu hayanisikia. Hauendi fasi, hauli matunda ya utumishi na ya huduma kama bado haujajua karama ipi Mungu aliweka ndani mwako. Ile karama Mungu aliyoweka ndani mwako na ndiyo utajiri wako. Mimi nawashuhudia na njoo ndoa yako. Mimi nakushuhudia na njoo ulinzi wako. Mimi nakushuhudia na njoo ukingo wako. Mimi nakushuhudia na njoo vyote. Kinachotakiwa hakikisha ni karama ipi Mungu aliweka ndani mwako. Ukishaielewa itumie bila oga, itumie bila shaka. Bakiteta basemee kwe batasemea, bakinungunika banungunikia kwe batanungunikia, bakisema nini, bakikomante kusema wewe unaimba zaidi ya wengine, ulimbia ku mikrofone moja, kesho utaimbia kutatu, ili wahakikishe wameelewa ni nini iliyo ndani mwako. Danieli alielewa karama ambayo Mungu aliweka ndani mwake. Sipendi nifundishe kihistoria. Tangazo ilikuwa nimeota ndoto na zimepotea. Mimi natafuta biwili. Mtu aje aniambie ndoto ye nililota. Sasa maliza niambie hayo na itafsiri. Unawaza ile ni examen nyepesi. Wakaita wachawi, wakaita walozi, wakaita wanajimu, wakaita waganga, wakaita wenye hekima. Ambia dada sitafune tena jojo na niko nafundisha. Tafunage jojo mkanisa. Nikiona mwingine anaitafuna na mashemasi mko nyinyi mtaenda nje. Anipatie ndoto niliyoiota. Nyuma ya kunipatia ile ndoto na anipe tafsiri. Cha pili, kuko malipo mema na kuko malipo mabaya. Akajua atapewa zawadi, atapewa ufalme. Mkishindwa ni wote mnauawa. Wakamwambia mfalme, hata wenye walitangulia mbele yako, hata na wasasa hawajawahi kupana ile mtihani. Ina maana tu kama uko unatafuta tu uzima wetu, kuko vitu vingine vyenye ulitutafutia me ukashindwa kwa utatukamatia. Me mfalme umepata nafasi ya kutukamatia. Juu hakuna mwenye alishakaambia bachawi au balozi au wenye hekima wamfanyie ile. Tunakuomba kitu kimoya, utuambie ndoto ye ulilota na sisi tutakupa tafsiri. Biblia inasema hasira ya mfalme ikawaka. Mimi nabaambia kama Mungu anataka kututafutia nafasi, batu habayanielewa. Kama Mungu anataka kututafutia nafasi, anasahaulisha wenye hekima, anasahaulisha wachawi, anasahaulisha walozi. Batakuwa kumbuka hao tulishavuka uchawi yao, batakumbuka tungegusa hapa, oh, tungefanya hivi na wala tulishapita. Me hatuendi muvide. Ipo kitu Mungu anakamatia hako ili atufikishe nafasi. Niende haraka. Ikatangazwa siku ya kuuawa kwa wenye hekima wote, wachawi wote. Kumbe tunaokoaga na wachawi na hatujui. Walozi wote, wanajimu wote. Ilitangazwa siku watauawa. Lakini kumbe katika ule ufalme mlikuwa kijana mmoja anaitwa Danieli. Alijihami, alijijua, alijielewa. Kuko watu wengine mbingu zilishaba Mfalme, mais habaelewi. Mbingu zilishabaandalia vya ajabu, mais habajielewi. Iko karama yenye iko ndani mwao, bangesimama hapa bakiitumia kushoto inafanikiwa, ikienda kuume itafanikiwa, ikienda mbele itafanikiwa, mais habajijui. C'était le cas ya Esther, c'était le cas ya Gideon. Niko na mifano, tusiingie ndani. Huyu binti Mungu amemweka ufalme mu mikono, lakini moga mwenye hofu haelewi kwamba muyeye mko matala, mko mado, mko uwezo, mko mamlaka, mko nguvu. Mimi nampenda Daudi juu ya alijijua. Daudi alielewa mie mpaka naimba Zaburi moya anasema nakushukuru Jehova, maana hata vidole vyangu umevifundisha vita. En d'autres termes, vidole vyangu umevifanya vyenyewe kuwa bombe. Juu nilikamata simba mwenyewe na nikamfanya nini? Mimi sikuenda China, sikuenda Europe, sikuenda wapi ili nijifundishe vita, lakini Jehova umenifundisha vita. Amen. Mimi nasema amen. Niende haraka. Danieli nyuma ya kuwa na uhakika wa karama alionayo, ukisoma aya yake ya 14, urudie juu sana, aya ya 14, ndipo Danieli kwa busara na hadhari akamjibu Arioko akamwambia, aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli. Alijibu akamwambia Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii? Ndipo Arioko akamwambia vyote. 16, Danieli akaingia. Munifuate, ulishafika pamoja na mimi? 16, Danieli akaingia akamwomba mfalme amupe muda, kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri ya ile ndoto. Ninatafundisha cha pili nyuma ya uhakika. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Pamoja na karama Mungu aliyokupa, haipati nguvu ukiwa mwenyewe. Hata kama wewe ndio uko na kipawa cha juu sana, lakini kinahitaji na vipawa vya chini chini. Haifiki nafasi yenye Mungu anataka yo yenyewe, inahitaji bumapilie mwingine wa kukamatia hako. Amen. Ambia aliye pembeni, mimi ndio kufikisha, hata wewe utafika mbele, mimi ndio utakamatia hako. Mwambie haufiki na haunikamatie yako. Mbona hamwambiani nyinyi bakorale amani? Haufiki na haunikamatilie yako. Mimi ni mti mfupi, mimi ndio ndakusaidia. Kwa jinsi huko unajipiga kifua, unajiona special, hauendi nafasi. Pale Mungu atakufunulia kunisamini, kusamini waliotangulia, kusamini walio pembeni na watakaokuja baadaye. Kwa jinsi uko unajiandalia nafasi ambayo hakuna atakayekuondolea. Mtu mmoja aseme ndio. Kipawa ilikuwa yake na alielewa, lakini anaenda ambia Hanania, anaambia Mishael, anaambia na Azaria, mnisaidie kwa maombi, mnisaidie kwa maombi. Bwana mnitie moyo, mnisaidie kwa maombi. Haiwezekani tuangamie pamoja na bashenzi. Mimi naamini Mungu aliye juu yetu kwamba hatarudisha ile ndoto, atanipa hayo. Mimi sibaambie na nyinyi mpate ile tafsiri. Mimi ndio muombe nipate tafsiri. Ambia aliye pembeni na wewe ache hivi sasa unaenda kunisaidia kwa maombi. Mnasikia pale mzuri? Daniel alielewa karama ni ya nani. Na alikuwa na imani atafunuliwa. Mimi anahitaji hapi.
Anawaambia msinikule kopi. Msinikule kopi. Nyinyi mnisaidie tu kwa maombi moya. Mwende mnaambia Baba wa mbinguni kipawa yangu aipanue. Haya ya. Batu habasikii. Kipawa yangu haifanye nini? Mimi nazoeaga kutafsiria ndoto zebalilota. Leo mimi nataka na karama ya utambuzi ya kutambua hata na vilijificha. Mimi nataka ile nayo irudie leo. Haleluya. Niliwaambia ipo mapito tunapita, tunaingia mona karama moya. Ni jaribu tuliingia mona karama moya. Siku jaribu itaisha, tutaimaliza na karama mbili. Tuliingia mwa ile jaribu na karama moya, tutaitoka mona karama mbili. Haleluya. Hawana wivu. Wakaomba. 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 Wakaomba, wakaomba, wakaomba. Amen. Mimi nasema wakafanya nini? Biblia inasema sasa ilifika ku aya ya 26. Mbingu ya kwanza ikafunguka. Mbingu ya pili ikafunguka. Tunaweza kukualika kuja kuimba, unaweza unakuya imba, kumbe unakuya olewa. Ao. Mbona iko saa mwenye moyo lakini hamwezi ende mnaniambia nikazie pale. Hashangala. Siku utaona huduma yako iko inanenepa sana. Karama zako ziko zinasikia zinatapanuka, kuko kitu iko nyuma. Amen. Mimi narudilia tena ile neno. Banaweza kualika kwaya ya Injili, banaweza alika kwaya ya Karmel, mkuye muimbe. Wewe unajua una neglige, kumbe haugeenda imbo, ungeenda oleo. Amseme ameba dada. Banaweza alika Mwira wenda hubiri, anaweza anaenda hubiri, anaenda leta gari, anaenda leta nyumba. Mimi nasema anaenda leta nyumba, anaenda leta gari. Daniel alijua niko na susi banipatie ndoto na banipatie tafsiri ya ndoto, full stop. Na mbingu zilielewa, na nyuma ya tafsiri iko emploi, na nyuma ya tafsiri kuko emploi. Watu hawanielewa. Na nyuma ya tafsiri kuko emploi. Heshimuni, unaweza sikia wanatangaza oh mkutano, oh mkutano, oh mkutano. Unawaza ni ya Mwira, ni ya wewe ndio inakuya tafuta. Wewe ndio inakuya tafuta. Mimi nasema wewe ndio inakuya tafuta. Unajiabsente na vinaenda vile. Biblia inasema ndoto ikakuja na tafsiri ikakuja. Mimi natamaliza. Wapi ndio nimalizie? Aya yake ya ngapi hii? Amen. Aya ya 46. Twende David. Aya ya 46. Niko napigana nibapatie nafasi. Hii korale yenu angekuwa binti mumoya njo mwaliimba. Binti mumoya. Mimi nasema nyinyi wote mngekuwa binti mumoya na Dwaye Kasali angali jeni. Angemuoa leo. Mimi nasema bongo. Kuko alituambia hapa mimi na mzee Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi wote pale Isa mnaimba wimbo ya mwisho. Ile saa mliimba wimbo ya mwisho. Nyinyi wote mngekuwa ni binti mumoya. Na mzee Kasali angali garso hajaoa, Mungu moya angemuoa leo. Na njo aliniintimide kama nihubiri kidogo leo, bale watu barudie baimbe tena ile wimbo. Mzee ndaifanya usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Abi aliye pembeni, karama yetu itakufikisha. Mwambie itakufikisha. Itunze tu itakufikisha. Mimi naisema tena, itunze tu itakufikisha. Haleluya. Karama inatupa nafasi kweli ya Mkristo ile. Hii huduma hii utumishi juu hakuna karama bila huduma.
Bakisema utumishi banasema karama mkifransa, bakisema don banasema ministère, na bakasema ministère banaisema don. Ndio maana banazitaka don de ministère, ni karama za huduma. Huduma yenye haina karama haikuwage na nguvu, na karama yenye haihudumie haiko karama. Anaweza wekwa mtu kubuchungaji, ni huduma ile, na sasa tunamuevaluate hatutamuona karama ya ile huduma. Anaweza wekwa mtu juu ya uzee wa kanisa na tunamwona ni mzee, lakini mbingu hazikumdota karama ya ile huduma. Me bale bali balipata na bako na karama ya ile huduma banajiempoza kula nafasi. Haleluya! Bakisimama mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu inafungukaka na inabashindikiza. Amen. Inapana nafasi. Aya 46. Ambia aliye pembeni, inapana nafasi. Tusome katika jina la Yesu. Ndipo Nebukadneza mfalme akaanguka kifudifudi. Hamsikii kama niko na kati ufupi juu ya mzee Gasali? Hamsikii kama kwa niliacha pale yulu? Ndoto ni kusema ndoto ilirudia na tafsiri ikakuya, na Danieli akaenda mbele ya mfalme akamwambia, vie ndoto ulilota njoi, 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 njoi. Wachawi wakaanza piga piga makope. Ambia aliye pembeni, habatakufa na hatuyainuliwa. Batatuona na macho, vyenye vilibashinda tutaviweza. Natangaza katika jina la Yesu, vyenye walishindwa tutaviweza. Mfalme akasema unaweza, ndoto inakuya, ameleta sana tafsiri. Danieli alimwambia, vie mbona uko unaji timantre dans la bouche? Ndio kusema kwa mancho mkano timantre dans la bouche. Ngoya vie. Anamwambia ikala, sois posé, ndakupatia vyote. Wakati Mungu alionaka kama shi bengine mkuzaliwa tulizaliwa siku ya ufupi. Juu kila siku inakuwa na neema yake. Kulikuwa neema ya wekundu, ukazaliwa siku ya neema ya wekundu. Si tukazaliwa siku gizi ilikuwa mingi tukakuwa weusi. Bahati mbaya mimi nikazaliwa siku ya neema ya ufupi. Sikurefukaka. Nishafa nguvu zangu zote nirefuke wapi? Nishaji arrange nisikuwe nakula mingi njoo tumbo isivimbe, bufupi iongezeke, me bufupi iko tu vile vile. Sasa mbingu sasa iliona ile zikanipa na mimi kuhubiri. Kila mkutano yote mimi naingia, mimi napendaka niendee mikutano yenye habayanijua bado. Juu kila mtu anaanzia kunini? Kumgulu anafika hapa anajirandi yako ni moja, mbili, tatu. Naanza kunipima na sianza fundisha. Unaitoa wapi? Haya. Wewe utaniletea yenye haitoki kwa bibi yangu ndaikamata. Kama inatoka Babeli ndaikamata basi. Bwana Yesu abariki mtu mmoja. Amen. Kuko niveau yenye Mungu anatufikishaga amo tukose ulinganifu. Hapa nielewe mimi nasema ulinganifu maana yake ni comparison. Mungu awapatie kibali, karama zenu ziwafikishe kwenye hakuna comparison. Hakuna comparison. Baanze mazarau, baanze kukulinganisha. Mebachawi na balozi balikuwa balishaitika Danieli mbele ya wakati. Juu efe kusimama urakonte vitu vyenye haukuwako, umwambie ulilota hivi, ukalota hivi, ukalota hivi. Kumwisho akamwambia na tafsiri yake ya kwanza njoo hii, na ya pili njoo hii, na ya tatu njoo hii, na ya nne njoo hii, na ya tano hii, na ya sita. Akafika kusaba. Oro ya saba ilikuwa mbaya. Ilikuwa ya kumwambia Nebukadneza na ile tafsiri, na Baba Mungu ameniambia na ufalme yako na itafanya nini? Itaisha. Mungu awape ujasiri katika jina la Yesu. Awape uhodari katika jina la Yesu. Hata Watu wahubirie maneno ya kuwavunja mioyo, batatoa tu, bataleta tu cha kumi. Mimi nakuambia na wataimba, batakwazika ile same nilibaambia. Kuna agano inatusindikizaga na kwetu na ingine inajiempozaka yo peke inajiempoze, inashusha bukali ya bachawi na balozi. Haleluya. Aya 46, ndipo Nebukadneza mfalme akaanguka kifudifudi. Niko natafuta msome. Mbona hamsomi? Hapana. Msisome vyenye habiko. Nikusema Bwana tena hivi yake tutavitosha. Niliwaambia hii mabiblia elektroniki hizi mwende mnazitembea pole pole. Kweli kuna mambo tena inatuiba kidogo pale. Ndipo Nebukadneza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia Danieli. Hapo vile ndio Biblia zenu zinasema. Ya huyu bwana Pale inaiba. Ile kumpa heshima ni tofauti na kumsujudia. Heshima ni kukaribisha na adabu. Mimi kusujudia ni wewe kubakia unasimama yeye afanye nini? Ningali sawa? Mimi naombea mtu mmoja hapa. Karama yake ibainamishe. Ibainamishe. Akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba. Kana ukwebia binadesere ndio. Aliye pembeni na za wachawi tutazikula. Na za balozi tutazikula. Na za bahene, mna hene ndio nini? Za benye wivu ndizo tutazikula. Ndio bahene. Na bahene tutakula vyabo. Karama ni français ile hatukusomea pamoja. Mnawaza ninasema bampene. Bahene. Bwana Yesu abariki mtu mmoja hapa. Soma Biblia yako mzuri. Akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba. Binaanza havianza. Mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii. Basi mfalme akamtukuza Danieli, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa sibona nimwasoma hakumana nani, kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli. Mina waombea mabirosa ba Freemason ndio mwamba nimero. Si Babeli ni waabudu miungu. Na balisumbua Danieli. Mnaona jinsi Mungu anarenverse piramidi. Juu Danieli kila kuingia mbiro, juu naye alikuwa alishakuwa mstaafu. Naye alikuwa subalterne. Kila kuingia mubiro, kuingia mkuru royal kuko busito. Inaomba kwanza evoke Jehova, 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 Jehova. Mais sasa nani mwenye atasumbua mwenzake sasa? Piramidi ilishakuwa renversée. Nani ndio anaongoza? Nani ataingia na mwenzake haya aingie? Mbona mnanyamaza? Nani ndio atatangulia sasa kualikwa mwa ile biro? Hapana, Jehova Mungu wa Danieli. Sasa na bulozi sababu nakuya nabo kuchawika. Hamuyaelewi mimi nasema. Nyibe mnatumika na Freemason. Sasa mnaingia mu biro sasa, hamsikie uzito. Kuliko utumike. Unaanza kwanza attack. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Si ndio? Mbona hamsikii? Mais sasa saba nakufanya mkubwa. Nani mwenye anaanza tangulia mwa ile biro? Haiko Mungu wako. Sasa balozi ndio wataloga mbele au ndio wataloga mbele? Mungu wako mbele, si ndio? Sasa nao sasa wanakuya. Haiko ndio wanaanza sikia na wewe vile ulikuwa unasikia. Juu Mungu wako atajiimpose juu ya ilizi zao. Na sana jiimpose ni mateso, watakuwa agité. Bakuikala, bakujikoma tu. Ukianza ona vya vile usihangaike unasema Mungu wangu yuko mkazi. Bali.
Valia kuirizi, unaona kwa fanya hivi, kumbe irizi yake pekee ilishaanza mnyoti. Sasa mnyoti kuna mwambia nitoshe, umsizoee, umsizoee, umsizoee. Unaona kwa fanya saa zote kwa siku na waza sago alishagonja diabetes. Tena Danieli akamwomba mfalme, njoo kitu cha mwisho nifundishe. Ya kwanza, uhakika wa karama. Ya pili, shirikisha wengine katika karama ili ufike nafasi. Ya tatu, utakapofika nafasi, kumbuka wale wengine, wape nafasi. Nasoma katika jina la Yesu. Basi tuko pamoja. Danieli akamwomba mfalme, naye akawaweka Shadraka na Meshaki na Abednego wawe juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli. Lakini huyu Danieli alikuwa akiketi katika lango la mfalme. Kuna mtu anaelewa pale? Mniambie mnaelewa nini mbele? Mwanze jitayarisha kuimba. Mbele baimbe, mniambie mnaelewa nini? Tuliomba na wewe. Tulienda nawe milimani. Tulikula chele na wewe. Unajua chele? Ndio mchele ya muhindi. Ndio ride maisha. Chiwahuli kuria kachele. Hamsikie chele kama iko amo terme mchele nyie. Chele ni machenga ya ile balisha yungulula nani bunga ya muhindi bule bubu. Bule machenga machenga psikolojia yako inakupatia jina mchele. Na kwa vile haiitiki hayo mchele, unaiambia wewe ndio chele. Ile ni somo ile wa ndugu yangu. Tuliomba na wewe. Tuliimba na wewe. Tulihudumia na wewe. Tuliomba mlima moya, chumba ya maombi moya, kanisa moya. Mbingu imekutanguliza. Wa kwanza utakaokumbuka batu mlipiga nao magoti pamoja. Ukifanya vile utajitunzia nafasi. Habasikie mimi nasema. Ndugu zako na marafiki zako wa kwanza ni bale mliomba nao, bale mliimba nao. Kama ninyi mnaonisikiliza na kunitazama, mkishinda ile mtatunza ile kazi. Kupata kazi ni kitu kimoja, kupata nafasi ni kitu kimoja, mekuimiliki. Mnaelewa ile kumiliki? Kuitawala uibakia amo milele ni kitu kingine. Kilichopatikana kwa maombi na kinatunzwa kwa maombi. Danieli alielewa, sikupata hii nafasi kwa nguvu zangu. Hanania alikontribue, Mishaeli alikontribue, Azaria alikontribue. Hivi tu mimi napata nafasi, hawatapata nafasi kwa nguvu zao. Mie ndio mlango yao. Kuko watu wengine ni milango. Ninawaombeeni mgeuke milango kwa ndugu zenu, muwafikishe kwenye Mungu hangewafikisha. Baba yako anapoteaga Nyawera juu ni wachimbwiji, na Mungu alimsaidia akasogea kidogo akaingia Chiriri. Mnajua bale wa ndugu yangu bakule ngamo kwa sita sema mesa ndaeleza mtaelewa. Sasa wanafika Nzibira, wanafika kule Nyamarege sijui wapi, wanawazanjwa Bukavu. Lakini kwa njia yenu ninyi, sasa Mungu atawapa nafasi, muwapitishe inchi na mainchi, muwapitishe kontina na kontina. Mkumbukane katika jina la Yesu. Labda kesho haiko tena hivi ndio ndaeleza neno hili. Mkumbukane katika jina la Yesu. Mungu awape ile roho ya kukumbukana. Mungu awape ile tabia. Aondoe damu ya kizibaziba, ya kihwinja-hwinja, ya kikabare, ya kingweshe, ya kirega. Apatie damu ya Goligota. Maana damu ya Goligota, haleluya, haina ubaguzi.
Tukuzwa. Danieli kwa njia ya karama, lakini alielewa karama yangu ilipata hapo na maombi ya Hanania, ilipata hapo na maombi ya huyu, ilipata hapo na maombi ya huyu. Sio kwa uwezo wangu, kipawa ni changu, karama ni yangu, mimi ndio ndoto zilirudilia, mimi ndio nilipata tafsiri, me kumsaada ya maombi ya huyu, kumsaada ya maombi ya huyu. Kumbe na hii nayo tulichangia maombi, tutachangia na nafasi. Tulichangia tabu, tutachangia na raha. Mungu anipe watu wenye wataelewa hili neno. Tuchangie na raha. Kuinuliwa kwako kuinue na wengine wabalisikia nyuma. Akamwendea mfalme akamwambia, unakumbuka wale vijana wenye ulipatiaga majina? Mnaona gisi Biblia inabebaga vitu sawa sawa na wakati bila wewe kuelewa. Haoni kama saba naomba Mungu anataja majina ya ndugu zake wa mlugha ya wapi? Ya kwao. Lakini sana enda waombea kazi, anataja yale yale majina yenye waliwapatiaga kule. Mbona hamuelewi? Mnakumbuka mimi niliwaambia jana, muwe na akili, muwe na fahamu. Pamoja na kwenye Mungu atawapeleka, akili zenu zitumike. Mjue kujisituer dans l'état et dans l'espace. Kuko nafasi zenye habalete bukaramusi. Ukilete bukaramusi vinagongana. Mimi sikukuu. Victoire iko wapi? Alishatoroka. Wewe ulinipatia ile ushuhuda juzi. Ule mhubiri siku aliwaambia kwa mimi sikuwa hapo. Hakubakataza kama siku mnasema sema. Akaenda laga nani? Ah, kumbe mnakumbuka na nani? Akamwambia yeye. Anamwambia visa. Shanga ulishanizoea na bulozi. Uliniblokia miaka ya kutosha. Na wewe ulikuwa mama sasa mko mnaniambia sasa visa. Pasiporo ba. Bulozi yako ni ya Kinshasa, haita ni bloke ndege kesho. Mlikuwa salifika mwavyo busingizi, wewe mbona unakimbia mbio? Busingizi anatoa viatu, anatereka migulu, anasinzia. Ndege inaterira, anasisimuka. Anatoa vala viatu. Hakuna kiatu moyo. Batu yote mpaka wanafanya nini? Kusudi kwa anaangalia chini ya viti kwa kiatu ili nani? Anaikosa anateremka. Kumbe mnakumbuka anaenda lwa Yesu. Mugurukanya. Mnajua mugurukanya njo nini? Muguru furusheti. Donge ile vidole njo kanya. Kumbe nyie mwele wake vyenye batatetu walikuwa wanasema mugurukanya maana yake muguru yenye za furusheti. Makamera zote za aeroport zikafanya nini? Zikasema balituletea fu. Migurukanya mwa aeroport. Migurukanya mwa aeroport. Wewe ni nani? Kongomani. Kutoka wapi? Kinshasa. Nilikuwa hivi na hivi. Ai uko hivi. Baba wanasema kwetu buzungu hatuelewi vile, wewe kichwa chako hakifanye nini? Ndege ya kurudia ikufanye nini? Sana fika shangaa asubuhi anakwambia sango. Ulisema sitakubloke. Mbona unarudia? Ambia aliye pembeni hawasemee vyote, kuna nafasi yenye karama ilitupatia. Hawasemee vyote. Tunaenda tunasobrike. Alienda tena Kanada hakwenda. Danieli mwerevu saba na evoke Mungu wa mbinguni, banatayana kwa majina za kwabo, Hanania, Mishaeli, Azaria. Oru alijua kusudi njo babapende kule, bajiunge na miungu ya kule, bakababadilishia dini. Amen. Hanania bakamuita nani? Shadraki. Mishaeli njo nani? No Meshaki. Na Azaria njo nani? Majina za banana.
Sana ende waombea kazi, aseme majina ya kuli. Anasema majina ya hamuyaona mwenye alikosa diplome wewe, kumbuka. Sasa naona alishakosa sana diplome, anafanya nini? Banabadilisha jina njoo apate nini? Ambia aliye pembeni ndio chikuta uko na kiato moya mundege wewe. Mwambie acha kusema sema. Wewe pose. Mungu awabariki leo. Mimi nasema Mungu awabariki leo. Mwisha kuwa tayari? Mimi nasema Mungu awabariki leo. Ya kwanza, uhakika wa karama. Ya pili, shirikisha wengine. Ya tatu, mbona usemi utakapopata nafasi, angalia na wale wengine kwa njia yako watapata nafasi. Mungu alikutanguliza wewe kwa ajili yao. Pale bemliombana nabo, bemlikula nabo chele. Unaanza salimia wenzako unamwambia, nilikuona wapi? Nilikuona wapi pale tena? Mnakumbuka ile pantalo yangu niliwaambia? Ndio tulisema. Mshaisahau. Depe hivyo ase. Sasa juu mwenzako anapiga depe hivyo ase. Mnajua juu ya nini ndugu yangu anacheka hapa? Alikuwa anapenda kupiga sana depe hivyo ase. Bwana Yesu asifiwe. Basi ile kupiga depe hivyo ase unaanza muangalia hivi. Nilikuona wapi? Nilikuona wapi na mimi nilikuwa nakusaidia kwa examen. Ndio ulikuwa genie basi. Si wengine masomo haiko njo akili haiko. Kumbuka ndugu zako. Mkoye muimbe ni waombe. Ni wote msimame tuimbe pamoja.